Naam, asante sana mpendo wa msikilizaji pia mtazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Leo gisi unavyoona hapa, naona kila kitu tayari kabisa. Tuko na msanii anaitwaje tena pale? Anaitwa Jimardo Koredo.
Jimardo Koredo.
Amepotea siku nyingi sana, siku leo amerudia. Jamani Jimardo, sijui message ilikuwa ni gani kwa wasikilizaji pia mafans wako? Message ambayo ilikuleta Bukavu, nini kilikuleta?
Message kubwa yenye ilinileta yenye mimi naweza ambia ba mélomane ya bonne musique ke mi nilirudia, baniunge mkono, basiniachilie, bapate wakati ya kuingia kuma page zangu zote YouTube, anaandika Jimardo Koredo officiel, anaenda jiabonner, anasikia kazi juu ya kunipatia force, parce que bila nyie tuko zero. Nyinyi be mtatuma na shi tuna représenter muziki yetu ya Bukavu mu niveau international.
Kabisa. Na leo tunaona zamani hapa, zamani ni nini? Sijui ni filme, sijui ni muziki, sijui ni nini.
Zamani ni nyimbo tunaimba zamani na mchizi wangu Kapita Emon ndio nilishirikisha, na nyimbo itatoka leo na 18h juste ku chaîne yangu ya YouTube. Vraiment batu bapate wakati ya kuiconsommer, mimi na yo batakuwa déçus.
Kumalizia, sijui B1K imerudia sababu niona Top Show yuko pale, wewe uko hapa, naona pia Alikuwa Leclerc yuko pale. Sijui kama mnapanga kurudisha tena B1K ama imekuwa.
B1K tusharudia déjà, lakini B1K hatukurudia sa groupe, tulirudia sa vile label. Kila mtu anaweza tumika individuellement, pourquoi pas tunaweza changia ingine manyimbo juu ya kuangalia tu ya kujisogeza shipeke mbele, na mimi na yo Mungu atasaidia vitu itakuwa bien.
Kumalizia message kwa spectateur, message pia kwa watu wengine ambao.
Ni kusema tu kwamba wapate wakati ya kuconsommer ma muziki yangu, baende jiabonner kuma chaîne zangu zote Jimardo Koredo officiel, hamutakuwa déçus. Ciao, on est ensemble.
Asante, nashukuru pia Wendo Kitabu ambaye alikuwa nyuma ya kamera Ivane. Asante sana Wendo.
À la radio télé EKFM et Mapasi FM.
Okay. Big up kwanza kwa Koredo. Ni kitu kikubwa sana hiki unafanya. Nadhani kama kuna wasanii ndani watajifunza kitu kwa kutangaza muziki wetu kimataifa zaidi. Mimi naitwa Espoir Kasha. Ukipenda unaweza kuniita Fi Fire. Rock Rock Fire, mtoto mamini, mtoto mama Tansi, is there FM.
Merci, Rock Fire.
Voilà, merci sana wasikilizaji Olala. Naitwa Bienfait Wendo Kitabi, journaliste et chroniqueur de la radio Vision Charles Bukavu. Merci.
Merci.
Merci beaucoup. Moi, c'est Bonheur. Je suis journaliste reporter sur TBT Talent Bukavu TV. Merci.
Merci Bonheur.
Naweza kama mtu ajipresente kwa watu wenye yasalimia. Amjambo. Amjambo. Eske muko kabisa? Kabisa. Na mimi ni Richard Rudahindwa Rajab. Bengine wananitaka Rich Road Rajkan. Je fais passer l'émission Mtazamo wa Wasanii à la Radio Sred.
Merci Rich.
Amjambo, amjambo. Kwa majina naitwa Victoire Mulongo, niko journaliste pour Radio Fan FM, napitishaka émission Fauteuil des artistes. Merci.
Asante.
Jambo kwa wote, nawapenda sana. Kwa majina mimi naitwa Didier Baindwa, wengine wananiitaka Bibi DJ, niko journaliste. Asante sana kwa wote.
Voilà, la salle est honorée par la présence de plusieurs journalistes, mais aussi des chroniqueurs. Ici, nous avons le journaliste qui ont de médias en ligne, Bibi DJ. Il est le représentant de la Prunelle Média. C'est C'est le média qui se trouve en ligne. Mais on va donner aussi l'occasion à notre King.
Nyimbo inaitwa Zamani. Zamani nyimbo tunaongelea sana bitu vyenye vilipitaka be tulikuwa napitia zamani na leo, parce que tuliona bitu ya mingi isha changer vu éducation.
Fi.
Zamani batu walikuwaka bien éduqué sana par rapport à leo. Tushaanza bitu ya mingi mingi sana parce que sitasema mingi sana parce que nyimbo yo peke mkiona na mkisikia munaweza sikia message yenye tulitapatia batu. C'est un peu ça.
Merci.
Voilà, question yangu ya kwanza, JMardo Koredo. Avant kwanza niingie en profondeur ama tuingie en profondeur juu ya chanson, tungetaka kujua kwanza au ningetaka kujua zamani ulikuwa unaitwa Superstar, Superstar, M Superstar Forever. Leo ni JMardo Koredo. Pourquoi on a changé jina? Natuambia est-ce que haiwezi kuimpacter négativement carrière yako ya muziki parce que ulikuwa déjà na fan base ambayo inakujua kwa jina la M Superstar. Leo unakuwa Koredo.
Ndio. Jina Superstar ni jina yenye nilianzaka nao muziki. Bon. Pale peut-être mimi nilikuwa kasi yajua signification ile jina. Parce que ni jina mwenye kila mtu anaweza jiita hayo ile Superstar. Maintenant au niveau ya nani ya internet ilikuwa kana ni créer ma problème. Utaweza andika Superstar mais banaanza kuletea mabitu bimwa bimwa hivi bya mingi. Maintenant kuni retrouver ikakuwa un peu difficile. Sasa nifika Kinshasa nikasema ah, pourquoi seulement comme ça? Nikakia jikutana mais normalement mtu il faut anajiita kujina yake yenye batu banamzoea yako. Parce que moi c'est Katambi Jean-Marie, Jean-Marc ndio kila mtu ananijua. Nikasema mais pourquoi pas jina yangu nisivaloriser? Parce que avant bengine balikuwa sana sasa kuniita Jean-Marc na kwa ni kitusi. Nikasema acha sasa nimuoneshe ke itaninjomie sasa. C'est pourquoi je suis JMardo Koredo aujourd'hui.
Mais malheureusement, il n'est pas présent. C'est quoi la raison?
Merci beaucoup. Premièrement, ni conférence de presse yangu. Et puis nilipenda parce que avant il fallait tunafanya hii conférence de presse, mimi nikasema hapana, hakuna mwe tufe conférence de presse avant que atuya kwa na produit mwe tunaweza présenter mbele ya batu. C'est pourquoi tulikuwa na travailler, nyimbo inatoka ni conférence de presse yenye ni yangu, mais je devrais inviter mon frère Kapita Emon, mais malheureusement alipata maempêchement, akaniambia samwa sitakuwa, na ndio maana leo peut-être présence yake haitakuwa, équipe yake ya management déjà basha tusignale ke iko na bitu ingine yenye atafanya, mais prochainement mimi nake atakuwa, c'est mon frère, on est toujours ensemble.
Voilà, merci sana. Kama vile nilisema jina yangu bien fait. Tout juste nilipenda nijue mimi naona titre inaitwa Zamani. Eske ni albumu ama itakuwa ni single, yani chanson moja? Na kwa nini ulichoisir kuipatia ile jina ya hii chanson, ukachoisir tu majina yote yenye inaexiste ukipanga Zamani?
Merci beaucoup. Tulita nyimbo zamani parce que tulikuwa déjà na maproposition ya matitre za mingi, mais tukikala tukawaza tukasema mais hii ni projet ya kwanza yenye tena tunatakia jiinstaller hapa Bukavu, mais haife tufanye kitu mwenye itakuwa ya kawaida. Inaomba tutumike sana, tuyue tutoshe kitu yenye inaweza hata patia batu, inaweza essayer un peu kuchanger mentalité ya batu. Bon, na batoto ya leo bebiko nazaliwa peut-être abajue bilikuwa zamani, abaye kama tulikuwa naishi sans téléphone, sa bitu ya mingi, mais tulikuwa naishi tu. Mais leo unaweza connexion ikikata tu une semaine, unaona batu inakuwa sa vile banagonjwa.
Mais zamani tulikuwa naishi vile na tulikuwa c'était tout à fait normal. Una comprendre? Ndio tukasema no, ikikuwa zamani inaweza kuwa bien sana parce que itatusaidia tena, parce que au départ Shibi 1K tulikuwa na essayer un peu kutumika toujours kuma titre zimwe zenye zinaongelea maisha, ma vie sociale et tout so tukasema avec zamani déjà itakuwa tena bien, hatutapoteza ile identité yetu. Donc c'est un peu ça.
Mais atujue par rapport na hii titre après kwenda Kinshasa, correct. Bukavu kunakuwa wasanii bengi sana benye banafanya poa. Mais kwa nini ulichoisir seulement Kapita Emon kwa kufanya na hiyo kolabo ya chanson inaitwa Zamani?
Tulichoisir Kapita M1 sababu tsunami nilikuwa kule, mimi nafaa 8 ans sikukuwa hapa. Mimi nafaa 8 ans, mimi nilikuwa naona batu mingi biko nafanya mzuri, mais tunaangalia kama mtu mwenye tutatumika naye, tunaangalia haiko tu juu ya succès, mais tunaangalia na qualité ya mtu. Tuliona avec yeye peut-être ile projet neza.
Asante.
Na mimi nitafuta poser quelques questions. Nitakuwa tuna deux questions. Haiko za mingi, donc watu wasiwaza kama watalala humo. Maintenant, Jmardo Koredo. Ndaanzia pale. Jmardo Koredo kwa Kiswahili. Jmardo Koredo kwa Kiswahili. Njoo tutaanzia pale. Deuxième question, ndamaliza tu kisha najibia une fois pour toutes. Deuxième question ni matatizo gani, changamoto zenye ulipitia tout au long ya tournage, enregistrement gani njo yenye ulipitia, na tunajua kama matatizo yanakuwaka parce que uliumbi wake inakuwaka, lakini kusudi itatuliwe ni lazima ijulikane. Sasa tulipenda tujue matatizo gani ulipitia tout au long enregistrement na shooting.
Merci beaucoup. Jmardo ni Jamardo, déjà tushasema kila mtu anajua. Donc tunatosha tu A, tunaacha Jmardo. Koredo ni kitu moya yenye nitafutaka penda bon, ni mi peke ndio nilijuaka essayer un peu ku créer le mot Koredo parce que utaweza sema mtu mwenye ko correct, mtu mwenye ana donc analetaka toujours ma correction mubitu. Unaweza sema mafaso za mingi malgré gisi tunaiandika, usifate gisi inaandikiwa, mais iko na masignification za mingi. Na lettre kata jina yangu Jean-Marie Katambi, J Mardo Koredo, c'est toujours J et K. Toujours. Et puis question ya pili, juu ya madifficulté zetu tulipata, machangamoto zilikuwa za mingi sana.
Difficulté.
Zilikuwa za mingi sana parce que sasa tulipata wakati tulianza kala tuko naongea na Declare, ananiambia ah, hii projet est-ce que itaisha hii? Mimi nasema Mungu atasaidia tu itaisha. Hatuna mamoyen zetu tuta réaliser mo hii projet. Mimi nasema tufanye tu kwanza vitu tutaweza. Na ndio maana unaona hii projet inakamata wakati ya mingi. Mais si une fois tulikuwa na mamoyen kama tushafaa ya mingi sana. Na juu hii projet iko réaliser leo ni effort ya mingi sana na kuongea sana kutafuta masoutien. Sunake kama uyapata uyakuwa na jina bien. Juu mtu akusupport ifo natoka jasho, ifo natembea sana. Na ndio vile tulifanya. Mais leo merci beaucoup ku batu bote be balikuwa toujours là, balitusoutenir. Ile projet kwa sema shipeke hatuna mtu wa kututilia sema makuta projet mwende mfanye. Tunapigaka tu kichwa shibote. Doctor sama kumuuza ananiambia niko mbiangu vya hospitali. Mimi sipende tena vya muziki, mimi nasema tutafai. Tufanye tu tuangalie kama kesho kitakuwa. Merci sana kwa watu wote bali apporter un plus mu projet ya zamani. Ni grâce yenu ndio maana inatoka leo, haiko hata mie. Juu hapa hakuna boulot, hakuna nini, tuko naendelea tunapiganisha, tuko na espérer tu kama avec la musique on peut faire quelque chose na tunasaidia na shie batu benye banaweza kuwa na besoin ya msaada kutoka kwetu.
Merci. Na mimi niko na ulizo moya. Nelo ulizo moya. Bukavu banasemaka hakuna sponsoring, hakuna manager, hakuna mtu mwenye anapuyaka œuvre ya ba artiste. Est-ce qu'on a confirmé que Hii activité depuis mwanzo mpaka mwisho wa kupata hata aide ya sponsor au ya manager?
Bon, aide tulipata ni ya batu benye biko na bonne foi ya kutusogeza mbele. Sponsor hatuyakuwa na sponsor parce que tulikuwa na sponsor mungi iona deja hapa nyuma. Kama uko naona leo Rafiki Pharmacie Rafiki njo mwendeza sema sponsor wangu kusai, njo mwendeza sema sponsor wangu kusai, na boss ye peke ni De Klerk mwenye na ye peke njo manager wa B1K Lebo, na mimi niko artiste wake, na tuko na bengine ba Top Show. Top Show iko pale bientôt na atarudia sur scène, atarudia. C'est juste que bitu ni polepole parce que hakuna mamwaye ya kusema aseme mtu tu anatoka sasa na banamufanyizia bia mingi. Inaomba tu mtu unaweza travailler nyimbo moya ya bien inaweza makalito nafuata hii na neno utakuwa tu na respect. Haiko aseme utoshe leo utoshe kesho utoshe kesho yake ndio bakusikia, hapana. Ile ni kujidanganya. Mimi netikaka nitoshe nyimbo mwata mu 3 ans. Bora tu iko ya bien, kila siku mtu anakuwa anaangalia anasema ah, quand même mtu alitumikaka quand même. Ndio pia hapana manyimbo na pitisha leo mtu anakuambia anazape anasema haisi tena pata ile courage ya kurudilia. Donc kila kitu ni pole pole, mais na shi tunaweza penda tukwesa ba Diamond tuanze tosha kila siku. Parce que mwi kichwa mko manyimbo ya danger sana. Itatupa bagra na hatuogope mtu. Parce qu'on a déjà travaillé avec beaucoup des artistes bebiko déjà au niveau international. Leo hatutabasema majina ba Kinshasa tuna danger. Shi kwanza tunabashinda parce que tunayua anglais, tunayua Kiswahili, abo abayua anglais bakinoa mingi. Banaongeaka tu français na lingala mingi sana. Sasa shisa tunaanza bachanganya, banasema ah, juu banapenda Kiswahili sana. Mais sasa Kiswahili faut ubaimbia mufaso yenye banapenda. Unaona ke pale batasema wow. Na ndio venye tuko na bapatia leo. Ma projet ziko za mingi, hii zamani ni ya bien sana, mais zitakia hata ni za bien tena kushinda na zitatupeleka mbali. Pourquoi pas tusipige na shima Bulaya, tu installer ma studio zetu professionnel hapa, parce que Bukavu saa hii siwe kama kuko kabisa studio yenye inaeneza makalite zote. Je ne pense pas. Utosha album. Mimi siwezi tosha masiku juzi ya kwa na kitu. Siku mwaye itakuwa tutatosha album, tutaweza natosha masi.
Jimardo Koredo alitokaka Bukavu wakati yenye njo B1K inasikilikana sana, akaenda Kinshasa. Nini ilimpeleka Kinshasa na nini namrudisha hapa Bukavu?
Merci beaucoup. Kitu ya kwanza ilinipeleka Kinshasa ilikuwa ni juu ya masomo. Parce que nilikuwa na problème sana hata sasa kupresenter huko najikutana donc hauko à l'aise moyen usome haiko juu kila mtu anakujua, hata professeur sana ingie superstar unaona sasa ndafanya donc huko mabitu ingine banaweza kuambia ufanye, unaona sasa vile ni humiliation parce que uko star na muzazi nalo wanaona upeti haiko concentré sana kwa masomo akibakia hapa. Mais muziki nayo inaombaka mtu unasoma kidogo inasaidia parce que zamani balikuwa wanaona ba musiciens bote ni ba voyous, ba délinquants, mais aujourd'hui c'est pas pareil.
Question yangu ya pili ndaianza kwanza na kukuféliciter parce que hiyo unafanya haiko ya kikawaida, hakuna msanii mwashaka ifanye Bukavu. Ningelipenda kujua sa uliwezaka lancer quelques images sur les réseaux ya clip video ya chanson Zamani, tukaona banaandika pale kuma image chini pale tu wanaandika B1K. Umu musale tunaona présence ya waansi wa B1K, notamment Tupsho, tunaona mzee De Klerk iko naye humu. Tungependa tujue B1K na kia rudia tena ama utatumika wewe peke kibinafsi?
Au fait, depuis nilikuwa kule tulikuwa naongea sana na De Klerk. Alikuwa ananipatia toujours force. Na iko parmi batu benye balinimotive kukuya kurudia hapa. Juu mimi sikuwa penda tena nirudie hapa. Nilikuwa napenda tu niendeleshe muziki kule. Mais nilikuwa nakutana na ma difficulté. Juu alikuwa anauliza tu mama, est-ce que uko à l'aise kule? Ça va. Mimi naambia oui, tuko najikaza parce que kufika mwi niveau mwi hapa kine unafika haujui langue.
Unajiadapte na batu wanaanza kujua, unaweza fanya soirée na batu wanakuya. Mais tulikuwa na madifficulté parce que hawezi panda kule kama kwenu au kutoka kwa na poa ya mingi. Sasa shi vike tulikuwa na évoluer sana mu groupe utaweza présenter manyimbo za groupe banazisikia tu bimwa bimwa hivi. Tukasema no, nikasema acha nikamate wakati ya kuapprendre tena kujua nini tena kwa mais Dieu merci leo nisha comprendre muziki ni nini, na ndio maana na avec le temps ko bengine bataona juste na post ya affiche ya zamani ilifanyaka panique, banasema pourquoi mbona watu wanazoea tu wanashimama wanamkamata photo na ndio inapita, pourquoi seulement affiche inaanza déjà tuambia ke kuko kitu mwenye itakuwa ndani. Na ndio maana hii projet ligawa parce que tulitia kichwa fasi mwa, tulitumika sana juu ya ile projet. Na leo B1K tukasema tukaongea, nikasema no, hivi hatuwezi tena tumika groupe, inaomba tufanye B1K juu tusipoteze ile jina, tuife tu label. Kila mtu mwenye alikuwa kwa B1K anaweza travailler, mais c'est juste que ajijue na ajue muziki ni nini. C'est un peu ça.
Oui, merci beaucoup. Comme tu présentais, moi c'est Bonheur. Et reporter Chibiti Tala Bukavu TV. Et moi aussi, nilikuwa na ma question zenye napenda nikuposer. Mais avant nientame zangu, ningikomplete kuya kaka namaliza poser par rapport na arrivée yako hapa Bukavu. Na kujisu nakutana miziki ya Bukavu iko pour le moment différemment na gisu liachaka. Est-ce que uko na espoir que utapercer kuzidia gisu ukosha percer bien avant?
Oui. Kufatana na muziki ya Bukavu isha changer par rapport ya zamani gisi ilikuwa. Na ndio maana nikasema oui, pale sasa mimi za kuya na ndese mpe kuonesha niveau yangu, talent yangu, byote benili apprendre Kinshasa kukia bi exercer hapa, tuangalie kama kesho vitaweza kuwa. Mais je suis sûr que ku niveau yetu tuko nayo na muziki zenye tuko naimba, batu bopeke baende tu ku YouTube basikilize, bopeke bataya niveau yenye batatupatia hapo.
Oui, merci beaucoup. Yengine question nilikuwa nayo ni par rapport na support yenye uko nayo. Sa ulienda Kin, bien sûr, haukuwa na maîtriser disons malangues wanaongea Kin. Ah, donc nini yenye ilikumotiver sana wala force yenye ulitumika nao Kin ulitosha wapi?
Bon. Parfois nilikuwa kwa msamo mimi nasema hii maisha ya muziki nao tulivuma tukupata ki.
Bon, mi ni curiosité, heureusement que uko intellectuel ndio chance. Na mimi nakuféliciter parce que Bukavu ba intellectuel musicien banaongezeka. En tout cas, on la vérité.
Merci beaucoup. Merci beaucoup mon vieux.
Voilà. Et hii activité qui wenyewe walisema vraiment c'est à féliciter. Na mimi ninataka uliza ni question yenye iko mama sous question juu uko intellectuel utajibia kulimoya, ça serait mieux. Est-ce que hivyo unatosha nyimbo zamani tunaifanyia conférence de presse, unaipatia heshima pia ya cérémonie kama na hii, unaita waheshimiwa. Je, nyimbo yenye itafuata utaendelesha tabia ya hivi comme ça tuone kama ni usirimu ambayo tutaendelesha Bukavu? Na nilitafuta uliza pia chanson zamani, uliona sasa uliimba ukatosheka kabisa vyote vyenye ungeimba we kibinafsi? Kama sivyo unaweza tuambia kama ni vile haina hata shida. Na ya mwisho, neno gani unaambia shie benye tuko na kupigia makofi sisi wafane wako, sie tulikia kuheshimisha tena leo, tungoe nini mwa hiyo machanson ambazo utatosha, nini itatufurahisha tena zaidi? Asante.
Merci beaucoup. Premièrement, haiko kila nyimbo ndio tutakuwa nafanyizia conférence de presse wala sortie officielle. Hapana. Vike ilikuwa projet ya kwanza yenye tuko nataji installer amo na grandeur yetu tuko nakamata mwe projet. Ndio maana tulisema hatuwezi nyimbo hivi, hatuwezi haezi pita inaperçu. Na vike tuko napenda tuoneshe bengine benzetu mawazo ya kuendelesha muziki, parce que récemment nilisikia manager wa pili Mordecai ananiambia sema batu biko nakwambia sio unakuwa Diamond. Mimi nasema Make kufanya conférence de presse il faut ukwe Diamond wala juu fait sortie officielle il faut ukwe Diamond. Mbona nabo balianzaka na shi tunaweza anza na tunakuwa sababu nao banaangalia wanasema wiwi hapa nao make biko nafanya kazi mzuri. Njo ku réponse ya ile question ya kwanza. Ya pili juu ya kusema projet zitafuata, en tout cas après tu sortie officielle kazi zitakia tena za kabambi sana, na kila kazi tutakuwa na tosha, batu watakuwa na tirer leçon, anasema hivi ndio biko. Kwa hiyo watakuwa biko na zuba shi tuko naendelee. Kwa hiyo watasema pengine walisema oh superstar yetu nakuya Bukavu hapa, nikasema man, Bukavu hakuna kwa banijui hata ni Jmardo Koredo nisha changer jina kani ilikuya hapa juu batu bajue ke ule superstar ndio ashakuwa Jmardo Koredo leo. Na kazi ndio itatuma ke batu bananiita tena ile Jmardo Koredo kushinda hata superstar. Nitabengia mkichwa sana. Na kitu endeza ambia batu, mimi nasema kwanza merci kwa batu wote balijipresenter parce que c'est pas facile, baliacha ma préoccupation zabo juu bakie tu leo. Mimi siko kitu na siafa kitu, haikuwa sasa niko na nyimbo mwenye ko ku terrain yeneza envoûter mtu juu akuye, non, mais c'est juste que peut-être kuwe bali comprendre que mutu munaweza kwa kitu mwetu tunaweza changer muziki ya Bukavu. Na tukiangalia leo muziki ya Bukavu vomie zamani ilikuwa kanapiga sana, mais leo ma muziki ya mingi inaanza pita inapercer, sio ni juu ya nini, mais hii yetu haitapita inapercer, haitapita. Juu ukiona hata clip tulifanya utasema oui, hawa watu walipata wakati kabisa kuwazia nyimbo. Na ndio vile mimi siwezi fanya clip siku moja, jamais siwezi. Clip juu nifanye fo inakuwa hata 3 jours juu tueneze kila kitu itoke bien. Sa mtu anaangalia anasema quand même c'est bien, malgré bayafika kwa ile niveau, mais batafika avec le temps. Njo vile mais mimi nasema merci na.